Fitness.
Kwa jina naitwa Tampela Maurusi. Cha kwanza kabisa nimejipanga sana, nimejipanga sana kwa mashabiki zangu kama unavyoona vibe, wanangu wa Mabibo, wa Saranga, kote, yaani wanangu wote, mapema sana, mapema sana. Mapema sana. Huyu Abduli Kiota, sio Kiota. Mimi nimeanza kucheza ngumi, nimecheza na mechi kibao mpaka leo na mechi kibao. Nimecheza mpaka na mabingwa. Kwa hiyo ni mtoto mdogo sana, yaani mapema sana. Ya kwanza ya pili. Ya kwanza ya pili. Nahakikishia. Mbona vibe yote? Nanitegemea mimi ili. Siwezi kuangusha dau wangu. Unajua nimesimama kwa miaka kama mitatu miwili sijacheza kwenye ringi kabisa, ndio namwambia silaha zangu zote namwangushia yeye. Kimemkuta mwaka huu, kimemkuta. Kazi kazi. Kazi kazi.
Lakini wanasema Tampela kuna baadhi ya mapambano amekuwa akikupangia na hauonekani.
Sio kwamba sionekani. Mtu mimi shakuwa bondia, shapigana mechi kibao za kimataifa, kibao. Mimi huwezi kunipa mimi hapa siku wiki mbili nikapigane na watu kibao, makuburi, Mabibo, Tandale. Kwa hiyo mimi siwezi, na jina kubwa. Siwezi kupigana mimi pambano unanipa wiki moja, wiki mbili. Kapigana mimi bondia Kongo ya zamani.
Mpinzani wako ameenda kambi, ameenda kujichimbia kwa kipindi kadhaa, hiyo haikupi wasiwasi wowote?
Kabisa. Mimi mwenyewe nipo kambi kwa kocha wangu Max Mawe. Mimi mwenyewe nipo vizuri sana. Unaweza kwenda kambi ukaja ukapigwa vile vile. Naweza ka treni hapa hapa nyumbani nikakupiga vile vile. Kambi nini?
Mashabiki zake waambie jambo lolote ambalo unajisikia kuambia.
Mimi naambia kabisa wakate tiketi mapema, maanake kesho kutwa taifa ni mapema sana vibe. Mtatuona kwanza siku ya kupima mapema sana. Kwenye mechi watu watajaa wengi sana. Kibao kama unavyoona hivi, wewe umejionea. Wewe umejionea. Mapema sana.
Mimi naitwa Shabani Salum Kautipe Ashishi Mohamed.
Ashishi Mohamed, wewe ni nani hapa kwenye hii gym?
Yeah. Mimi hapa nikiwa kama msemaji mkuu na pia nikiwa kama kamati ya ufundi kwa bwana Tampela Maurusi.
Mbona unaonekana na wasiwasi mshapigwa ile pambano?
Hapa hakuna wasiwasi, ni mwendo wa kazi kama alivyosema Mama Samia, tutamgonga, tutamkanyaga, alafu tunampuliza na upepo. Yaani nina imani kabisa huyu bwana kama ataniachia nafasi, nina imani raundi ya tatu bwana nishamkanyaga, tunachukua mtu wetu tunaondoka naye kwa pamoja. Imeisha hiyo ndugu yangu. Yaani nazungumza nikiwa najiamini kwa sababu mimi sio mpiganaji, lakini nina imani mtu ambaye amenifuata na nikaongea naye na namtambua hakuwahi kushindwa kizembe katika mapambano awali yaliyopita. Kwa hiyo hata mimi pia nina imani naye, ndio maana nimekubali kuwa mhamasishaji, lakini pia nimekubali kuwa kamati ya ufundi nikimhamasisha na nikitambua kabisa kwamba anakwenda kushinda na hakuna kulala. Hiyo siku ikifika itafahamika. Abubakari Kihio, ningoje mimi nakuja na bwana Tampela kuja kukusugua gaga siku hiyo tarehe 20. Unajua kwenda kambi kwa mpiganaji mimi sio kwa sababu na yeye anajaribu kujiweka vizuri kwa ajili ya mpinzani wake ajue atamfanya nini. Lakini siku zote tekniki ya mpigaji sio mazoezi mengi. Tekniki ya mpigaji ni kurusha mikono, kuzitoka ngumi na kuzizidi ngumi za mpinzani wake. Kwa hiyo alinitii shaka. Pamoja tunaweza. Bwana Tampela atashinda kwa kupitia mimi.
Simponze Tampela.
Hawezi kuponzeka kwa sababu namfahamu na namtambua, kijana shupavu na ana uwezo wa kutosha.
Jina langu naitwa Anderson John aka Msoka au Gogos.
Au sio? Wewe unasemaje tarehe 25 usiku wa kisasa?
Tarehe 25 nimtanguza msemaji mwenzangu kidogo aitambulisha vizuri, lakini akumuelezea Tampela kama anavyomjua mimi.
Umeisha roga?
Nakwambiaje, mimi siongei sana. Tampela shughuli ashaimaliza mapema.
Umechungulia?
Yaani yule mtu mapema kabisa. Atuongei labda kusema tu baba tuongee majukwaa au nini, hapana. Tunaongea taratibu, Tampela uhakika na shughuli imeisha. Kwa sababu Tampela kwanza ana confidence kubwa kuliko na ule mpinzani wake. Hilo la kwanza.
Kihio, wewe muziki wa Kihio umeuona wewe?
Nakwambiaje, Tampela mawe watu wakumpa promo kama sasa hivi wa promo. Shughuli ishaisha mapema. Sababu huyo Tony Rashid sijui ashakupambana naye. Umeona? Ashakupambana naye mechi ya mwisho Tampela akapigwa. Mistake ndogo zilitokea. Kwa sababu huku wetu sasa tukijipanga kama sasa hivi tulivyojipanga. Ndio maana Tampela sasa hivi tumeamua kumsupport na mtaa mzima pamoja na kata yote ya Kibangu inakubali Tampela, inamchukua. Kwa hiyo ndio maana Tampela sisi tumemwamini. Tumemwamini kwa sababu yetu sisi hapa. Ndio maana tumekuja kwetu sasa hivi, ndio hadi nyewe mmekuja hapa. Kwa sababu tusingemwamini nyewe mngekuja hapa. Hapana. Basi sisi tunaomba Tampela shughuli ameimaliza.
Sasa mimi nakupa nafasi. Kihio Anakutazama hivi sasa, hebu ongea naye.
Kio ni bondia. Kio ni bondia. Hatuwezi kumdharau. Naye ni mwanamichezo. Lakini inategemea na uwezo wake upoje, kwa sababu yeye na mapambano ya Tampela tofauti, rekodi au nini. Sema labda kama kuna mabosi wamejichanganya. Mabosi wamejichanganya, wamepita nyuma ya kamera, wamenunua mechi zao za mtaani, kampiga huyu KO, kaanguka, kapewa 40,000. Sasa ipo hivyo. Tampela ulingoni, shughuli imeisha. Mimi hapa sina chochote cha kuongea.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.